Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Niko nakuletea tena tafakari ya siku ambapo tunajifunza kufahamu majira. Na katika kuyafahamu majira tunajifunza katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 3. Tumeanza kuanzia mstari wa kwanza na sasa hivi tunaangalia katika mstari ule wa 3. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza ili tuweze kuunganisha vizuri mahali tutakapokuwa tunasimamia. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Mstari wa 3, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Leo tunakwenda kuangalia kipengele hiki cha wasingiziaji. Katika kipindi kilichopita tuliangalia jinsi ya kufanya suluhu, na leo tunaangalia kuhusiana na wasingiziaji. Kusingizia ni sehemu mojawapo ya dalili za wakati wa mwisho, na katika dalili hizo zinaonyesha kwamba watu watakuwa wametoka nje ya wema, wametoka nje ya upendo, wametoka nje ya ukweli, na sasa wamebaki kusema yale ambayo yanayotoka ndani ya moyo wake anayojisikia kusema, whether yamebeba kweli ama hayakubeba kweli. Ndio maana tunaona hapa kuna kipengele cha wasingiziaji, kwamba kusingizia ni kipengele kimojawapo kinacholeta sisi kuweza kutafakari kuhusiana na majira tulionayo. Ukitazama katika hali halisi ya kawaida ya kuishi, unaona kabisa kwamba watu wamekuwa na mambo ya kusingiziana sana. Yaani watu wanafikiri kwamba ni kitu tu cha kawaida, lakini wanatimiza unabii, wanatimiza neno ambalo liko kwenye Biblia. Kwamba mtu anaweza akainuka tu akamzushia mtu kitu cha uongo ambacho hakipo, na akakishupalia, akasimama nacho kidete kwamba hichi ndicho kilivyo, hii ndio kweli. Lakini tukiangalia tunaona kabisa kwamba kusingizia ni kusema neno ama maneno juu ya mtu kwamba amefanya kitu ambacho yeye hakufanya. Kwa hiyo unamsingizia jambo hilo. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia kwamba imekuwa ni kama vile mtu akitaka kumkomoa mtu anamsingizia na jambo fulani ili amkomoe, bila kujali madhara yanayoweza kuja kutokea kwa mtu huyo na hata kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba watu wamechukua kama vile ni jambo la kawaida, limeonekana kwamba ni kitu cha kawaida na mtu yeyote anaweza akakifanya. Na wengine wamefanya kwamba kusingizia ndio biashara kwao. Kuna vitu vingi tunasoma kwenye magazeti mengine, hata kwenye YouTube mengine, unakuta taarifa ambazo hazipo, ni za uongo. Za uongo kwa maana kwamba unaona mtu anaandika kitu kwamba huyu amefanya hivi na hivi, sijui alienda, kumbe hamna kitu pale. Sasa maana yake ni kitu gani? Pamoja na kwamba mtu huyu anaona kwamba ndio ni biashara kwake, lakini yeye amemsingizia yule mtu. Ukweli halisi ni kwamba amemsingizia mtu yule, amemfanya mtu yule aonekane kwamba aidha yeye ni mchafu kulingana na yale ambayo aliyosema, lakini kumbe yeye sio mchafu. Sasa hivi watu wanachukua kwamba ni kitu cha kawaida, na kwenye vinywa vya watu usingiziaji umekaa hapo, pepo la kusingizia limekaa nje nje kwenye vinywa vya watu, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akaamua akasema chochote. Yaani imekuwa ni kama jambo la kawaida kabisa. Lakini mimi nataka niseme neno moja. Biblia inatuambia katika ile sura ya 12 Mathayo, mstari wa, ngoja twende hapo. Nitaanzia mstari wa 34. Anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Unaona, leo kusingizia kumekaa kwenye vinywa vya watu, maana yake inaashiria nini? Ni uzao wa nyoka. Kwa sababu mtu ambaye ni uzao wa Mungu hawezi kumsingizia mtu kitu ambacho hakufanya. Unaona, hawezi.
Sasa uzao wa nyoka ndio unaomsingizia mtu, maana unasema uongo. Sio mimi nimesema. Tumesoma hapa mstari wa 34 kwamba wema hautoki ndani ya mtu huyo. Kinywa cha huyu mtu hakiwezi kunena mema, bali hunena ya kusingizia. Yaani ya kusingizia maana yake ni uongo. Anasema maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo nakuta kwamba mtu huyu ndani ya moyo wake kumejaa, yani ile hazina ya moyoni mwake umebeba uchafu. Na ndio maana Yesu akasema ni uzao wa nyoka, kwamba kama mtu ni uzao wa Mungu, uchafu hawezi kutunza uchafu ndani yake. Hata kama itafikia mahali labda ameteleza, akaharibikiwa, akaanguka, lakini haraka sana atarudi. Hawezi kuutunza ule uchafu ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ukiona mtu ameutunza uchafu ndani ya moyo wake, ni uzao wa nyoka, uzao wa shetani, ambapo ndani yake amebeba hila na uongo, na anaweza ama ni msingiziaji mzuri. Maana tukizungumzia uongo ndio kusingizia kwenyewe, kusema kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo anasema vitu hivyo unakuta vimejaa ndani ya moyo wake, ndio maana anavinena. Anasema mstari wa 35, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Sasa tunapofika mahali, kwanza sisi wana wa Mungu, watu tuliookoka, tunasingiziana. Unakuta mtu anaeleza story, kumbe ameiframe, kumbe hakuna kitu kama hicho. Anaweza kapamba vitu akaeleza. Kwanza yeye mwenyewe hana uhakika nayo, hajui hata chanzo chake kwa, na akija kifuatwa akakamatwa akaambiwa eleza umetoa wapi, hajui, lakini amesimamia. Unasingizia. Tena mbaya zaidi, watu wamekuwa hodari kuwasingizia watumishi wa Mungu. Wanawasingizia. Wewe utaona tu, utaamua wewe na kichwa chako, alafu unaanza kusema huyu mzinzi, huyu sijui nini, huyu mwizi. Ulimuona akiiba? Kwa sababu kitu ambacho chapashwa kutoka kwenye kinywa chako ambacho sio cha kusingizia, kwa maana sio cha uongo, ni kile ulichokishuhudia, ama amekisema mwenyewe, ama kimeleta udhahiri machoni pa watu na kikawekwa katika uwazi. Hicho ndicho ambacho unaweza ukakisema. Lakini kitu ambacho huna uhakika nacho, unaweza ukajikuta kwamba unasingizia mtu. Tena mbaya zaidi, unaokota maneno hapa, unasikia tu mtu amesema kitu juu ya mtu, wewe unaenda unabeba na wewe unaanza kukipeleka. Uhakika juu ya jambo lile hujui. Hujui kama huyu aliyekupa amekubambikizia, ni kama vile bomu lile lilikuwa linamlipukia akalibeba, akakuvika wewe. Ama gunia ile ambayo limemlemea akakuvika wewe. Yeye ameondokana na lile gunia, wewe ndio umelibeba. Na wewe unatafuta nani tena mwingine atakaye kwenda kumpatia. Sasa unakuta kwamba usije ukatoa maneno ambayo huna uhakika nayo. Usibebe kitu mahali popote. Na mimi nawashukuru sana serikali. Ukiangalia hata TCRA wanatoa hayo maonyo kwamba usije ukalike, usije ukacomment kwenye taarifa yoyote ambayo huna uhakika nayo. Ndio hii utakwenda kujikuta kwamba unaingizwa kwenye kapu la wasingiziaji, ambayo umeingia kwenye kapu la uongo bila we mwenyewe kuhusika, kwa sababu tu unafuatilia vitu na kwenda na vitu ambavyo havina uhakika, havijabeba ukweli, na we mwenyewe pia hujui, na kwanza havijulikani vilianzia wapi. Kwa hiyo wewe unakuta tu umekuta kapu barabarani, hujui ndani kumebeba ni mzogo uko ndani, hujui kuna nini. Wewe ndani umekuta kapu kabeba ukaanza kutembea nayo. Haifai kwa namna hiyo. Kwa hiyo nikisema na kanisa, nikisema na watu wa kawaida, maana tabia hii iko kila mahali. Watu wanasingiziana maneno ambayo ama vitu ambavyo sio vya kweli. Hii ni tabia mbaya, lakini kama wewe ni mmoja kati ya kuyafanya hayo, basi unatumika na shetani kuyathibitisha majira ya wakati wa mwisho ya usingiziaji. Kwa hiyo hama hapo na uondoke hapo, utubu, utengeneze na Mungu, mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akutakase kwa damu yako takatifu, kwa yale ambayo umeyanena pasipokuwa na uhakika naye, yale ambayo umewanenea watu ambao huna uhakika naye, yale ambayo umewasingizia pia nayo watu ambao huna uhakika nayo. Bwana atakutakasa na utakuwa safi na utaendelea na safari yako. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.